Maji baharini kuelekea visiwani Zanzibar. Safari imekwisha kuanza kutokea Dar es Salaam tayari kwenda kujumuika na wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika maandalizi ya kuhakikisha wanaitumia vyema kalenda hii ya FIFA ambayo wenyewe wameamua kuweka kambi kule visiwani Zanzibar. Wana michezo miwili. Leo hii watakuwa na mchezo dhidi ya Malindi pale katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Safari hii tuko hapa kuhakikisha tunakwenda kuletea kila kile ambacho kinajiri. Ayoma TV tuko pamoja, lakini kwenye boti ambao tunasafiri tupo na shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naye hapa ni MZARAMO wa Simba. Huyu bwana ni yule ambaye Simba lialia popote pale Simba ilipo yeye yupo. Tuko naye safarini kwenda kushuhudia kile ambacho kitatokea usiku wa hii leo dhidi ya Malindi. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Bruno Kalolela nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na MZARAMO wa Simba. Bwana shwari?
Hey, safi, mambo poa, shwari,
Mambo mazuri? Safarini kwanza, hali unaionaje safari?
hali nzuri, upepo kama hivi unavuma na tupo kwenye chombo akipati pancha wala nini, basi safari murwa kabisa.
Hamna kubadilisha tairi?
Ah, kuna utabadilishaji bwana, hamna hiyo, au simama tuchimbe dawa humu, hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna shughuli hiyo. Bwana, safarini kuelekea kumtazama mnyama. Mechi za kirafiki, si mechi tu ya kirafiki, lakini tidi mpa MZARAMO nani, basi milioni nani, nini shida?
Ah, hakuna shida. Unajua kitu kinachokupa furaha ndani ya moyo wako, basi lazima ukifuatilie mara kwa mara. Unajua Simba sasa hivi ina mashindano ya kimataifa, lakini licha ya hivyo tuna ligi tunatakiwa tufanye vizuri. Sasa ili kufanya vizuri, wakati kipindi hiki wachezaji baadhi wameenda kwenye timu ya taifa, hawatakiwi kukaa tu majumbani, kwa sababu ule moto tuliouanzisha unatakiwa uendelee. Sasa unaendelea vipi? Ndio lazima upate nafasi kama hizi, unatoka pre-season wanakwenda kucheza huku na huku na huku, sio kukaa nyumbani. Yaani ina maana kama pesa ipo, basi unatoka unaenda kucheza kwingine, unabadilisha mandhari kidogo, hata wachezaji wanaenjoy, kwa sababu huwezi kuangalia vitu anavyovifanya Okra, anavyovifanya Okra vikakosa kuendelea vikasimama, alafu akija tena aanze tena alipo kwa ujiti, hiyo ni hapana.
Naenda kutumia pesa.
Kile anachokifanya umeona, alikuwa anawakalisha watu kitako, watu kweli, anakuja mtu alikuwa anawakalisha watu kitako, anakuja anapigwa chenga, mtu anakaa, unampa kigoda, anaingia ndani ya 18.
Wanasubiri.
Sasa vinatakiwa viendelee,
Tunaendelea Zanzibar sasa.
Vinaendelea Zanzibar, ili tukirudi huku tunakuja kuendeleza kile tulichoishia, kwa sababu unajua tupo karibu na mashindano ya kimataifa, na ya kimataifa kama kawaida, slogan yetu inasema kwa Mkapa kwamba tunasema kabisa, Mnyakyusa akasema kunu kukukaja kuisa miena kubuja kitali, sie pale nyumbani, akija mtu timu ikija na nguo yake itaondoka uchi.
Bwana
Hiyo inajulikana kwenye kimataifa.
Nyasa Big Bullet.
Hatubezi kwa sababu inajulikana. Wewe unamuona alikufa Al Ahly, alikufa Kaizer Chiefs, alikufa Orlando, alikufa kila alokuja hapa kuna kaburi lake kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaitendea vizuri nchi yetu kwa michezo ya kimataifa nyumbani. Kwa hiyo tunahitaji kwenda mbali zaidi.
Safari hii tunaelekea Zanzibar, manake ni kwamba mmeshindwa kuvumilia kusubiri kuiona burudani ya Okra Sako mpaka mchezo utakaporejea ya ligi. Umeona bora tuifuate burudani.
Tulishindwa tu kwenda Morocco, sijui wapi wapi, lakini hapa Zanzibar hapo ukienda kuna watu wakarimu wanatupokea, kuna kina Mcheni Abdallah Kiwengwa, hao ndo wazawa wa huko. Ina maana tukienda hapo kuna Haji Jogoo, kuna Vice Toere wa Kinyasini, tukienda tunafarijika, tunaenda kuwatembelea ndugu zetu, lakini lazima wana Simba wako wengi Zanzibar, wanapenda Simba yao ije huku. Sasa inapokuja huku wanafurahishwa, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanashindwa kusafiri kutokana na gharama, lakini ikija pale umkosi. Kwa hiyo lazima burudani ikaendelee kwa wale ambao wanaipenda Simba. Kuja Zanzibar, viongozi wamefanya jambo la maana sana kutuleta huku.
Kwa kuzungumzia swala la kwenda mapumziko, kwamba wale jamaa Zalani wale walikuwa mechi zote mbili walipofungwa walifungwa baada ya kwenda mapumziko. Lakini sisi tunajua kwamba mbinu zinatumika. Mwalimu Nabi yule amekuwa mzuri sana kwenye kwenda mapumziko, lakini wewe umekuwa na shaka. Shaka yako inatokana na nini?
Wewe si unajua wanakwenda mapumziko, wakirudi wamelewa. Sasa ina maana unakuwa unajua, yaani kiufupi kwamba wale hawakuwa kwenye malengo ya mashindano.
Wamelewa kiaja.
Kama mfano hapa wamekuja, alafu walivyoondoka mara wamepanda Kizibo mbele Kimbinyiko sijui nini, baadaye wamemalizia lori.
Sasa wangepangiwa waende kucheza Misri ingekuwaje?
Mtihani.
Ina maana wapo wale, lakini tofauti na Al Hilali. Al Hilali akija hapa anajua anawekwa mlinzi wale mtu wanacheza kwenye uwanja.
Mzigo upo wale.
Wana malengo, ndio maana kila mwaka wanafika na haya mashindano
Anaweza.
wanayaweza. Ndio maana hii unaona kabisa leo hii Al Hilali anaanzia ugenini alafu anamalizia nyumbani.
Kubwa.
Majianti yote.
Anza ugenini. Bwana
Umeona? Lazima hiyo uje huku. Simba si unaona? Tunaweza kuanza ugenini majianti. Lakini wale madunduka wale vibonde wale lazima waanze kwanza, waanze nyumbani wakamalizie ugenini.
Nyumbani wanapimwa wataweza?
Sasa ina maana hapo ukipima mzani unajua kwamba huyu grade ngapi na yule grade ngapi. Kwa hiyo wapambane tu, wanaweza kuqualify lakini wapambane.
Kwa tukikupa wazungumze wale watakuwa grade ngapi wale?
Wale wako grade ya juu kupitia na hawa ndugu zetu wale wako juu sana. Ndio maana kila mwaka wanashiriki, kila mwaka wana kuingia hatua makundi.
Nafika fika makundi, robo finali, nusu finali.
Kwa hiyo tofauti na hawa wenzetu. Hawa wenzetu kwa muda mwingi tu unawaona wapo wapo tu, wapo wapo tu.
Sasa ukiangalia ndugu
Kwa hiyo wale unaowaona wale wana malengo ya kufanya vizuri. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wapambane tu.
kwa unavyowashuhudia sasa ndugu zenu wanatoboa kweli?
Ndo siku ifike wapambane, ndio maana nakwambia wapambane. Hii michuano sio ya kitoto, wapambane. Lakini hiyo kusema sijui nini nini haiwapi faida yoyote. Walisema vile na uliwaona waliishia wapi, wakapigwa nje ndani. Sasa wasije kupata tena fezea ya kupigwa nje ndani. Sasa hii aibu wanaifanya Tanzania iaibike.
Wajichunge. Hiyo ni aibu ya nchi hiyo.
Unapigwa hapa, unapigwa kule, unarudi nyumbani.
Na timu ya Tanzania hii.
Sasa hiyo haitakiwi.
Nyie mna follow wapi? Si mwarithishe na wenzenu kidogo siri hata walau bwana tunapitaga hapa.
Ni mpira tu ujue, mpira unachezwa mpira. Hauchezwi sijui magendo magendo, sijui mifukoni mifukoni nini, hapana. Huo unajua mpira ndio unaweza kukabiliana na watu wa mpira.
Burudani ndani ya pitch.
Lakini sio mchezaji unampa majina makubwa alafu jina hilo kubwa hana. Ukimtegemea akupeleke kwenye kimataifa hawezi kukupeleka.
Kumbe kuna wachezaji pale wana majina makubwa afu kumbe hawana.
Kubwa unawapa majina makubwa alafu kichwa kinatanuka. Kwa hiyo yeye anajiona star alafu mwisho wa siku hawezi kukupeleka kokote.
Nani sasa pale ana jina kubwa, wanampa jina kubwa afu kumbe hamna.
Wengi wanajipa kwa sababu si tushazoea tokea hizo hizo. Wanakuita sijui Papa Molinga, sijui Falcao, sijui wanakaa Patrick Sibomana, PS Machine.
Yes, machine.
Wakati ukiangalia mtu mwenyewe wa ovyo kabisa wa kawaida ambaye unaelekea utamfukuza muda wowote. Ndio alikuwa hivyo. Sasa wanaendelea na yale mambo. Sasa yale mambo hayafai. Wakae tu wawe, huo ni Simba. Watu wanaoitwa wataitwa na waandishi wale ambayo watangazaji. Mtu akimtaja na unakubali lile jina.
Kwamba yule kweli
Mwamba wa Lusaka, mwamba wa Lusaka kweli.
anafanya vitu.
Naambiwa huyu Okra Simba wa vita, Simba wa vita kweli. Sasa huwezi kuona sijui huyu hivi, hamna hiyo.
Saizi mna military police MP.
Bwana we, watazidi kuwa wengi kwa sababu sasa hivi si unajua kila mtu anauwasha moto ili apate nafasi. Kwa sababu kila mchezaji anahitaji nafasi ili aweze kumfurahisha kocha. Sasa huku unapokwenda huku kutachimbuka na wachezaji wengi wasiopata nafasi. Ninapokuambia mimi hichi kipindi wale kalenda ya sifa, kuna watu watafanya kufuru huku tunapokwenda.
Hiki kipindi hiki cha kalenda ya FIFA hii. Kuna wachezaji watu watafanya
Hii mechi ya leo na mechi ya tarehe 28 watafanya kufuru huku na watamshawishi kocha nini kifanyike. Simba hana wachezaji wabaya, wote wazuri, lakini nafasi tu. Mtu anapopewa nafasi akiitumia vizuri, akapewa tena akaitumia vizuri, basi unakuwa kwenye nafasi ya mwalimu, huyu bwana ananisaidia.
Kwa Juma Mgunda kazi yake itakuwa na yani atakapoamka tu bwana, wewe leo inabidi ucheze. Wewe cheza.
Yaani hata akiambiwa bwana tuonani, wanaona hata aongezewe wachezaji aongezewe nani, wakati wale wale anaowaona kila mtu ana leo watakapokuja ndo wataondoka.
Leo.
Kwa hiyo sisi tutaangalia wanakujaje na miguu yao, vile watakapokuja wataondoka hivyo hivyo.
Bwana, shukrani.
Asante sana.